Hawa watu wamekosa agenda ya kukupiga nayo, kwa sababu wameanza kuona SHA imefanya kazi, wameanza kuona manyumba ya affordable housing, wameanza kuona masoko, wameanza kuona mambo mazuri miaka 3 ambayo umekuwa uongozini. Mpaka hawana agenda, wameanza tu kukupandika majina. Na nashukuru kwa sababu umekubali majina yote. Wengine wanakuita Kasongo, jana wamekuita William Kipchirchir Samoei Githinji. Wewe ukubali hizo majina zote kwa sababu hawana agenda ingine, wamekwama. Na Your Excellency wameanza kushikwa na tumbo joto, na hujapiga start ile gari yako ya KCU 192H. Hujaanza kupiga tu start na wameshaanza kuhamahama. Your Excellency, hao watu hawana agenda. Na nashukuru kuna mtu mmoja Bishop amesema 2027 hakuna mtu atakupinga, na nakubaliana. Sasa rais, tutapinganaje na Mwenyezi Mungu? Kama hao mabishop wanaongea na Mwenyezi Mungu, sisi tuko namba 3, hawa ni namba 2, na wamesema hakuna mtu anakupinga. Sasa tuendelee, si rais anapata 2 term? Si ni 14 bila break? Si ni 14 supu? Osotsi ndugu yangu, unajua nakupenda. Na we ni deputy party leader ya ODM. Tuendelee, baba alituacha kwa broad base. Wewe kaa ndani ya broad base ndio uweze kuwa governor hii watu, na rais akuwe William Ruto.